Pote pale ulipo mpenzi mtazamaji, asante sana kwenda kufuatilia kipindi hiki cha Good Morning Africa, kipindi ambacho kinaanza mida ya saa 12 hadi mida ya saa 4, kwamba unatufuatilia ukiwa katika eneo lipi duniani, tungependa kujua. Na hivyo msikilizaji, tungependa vile vile usimame na kituo hiki katika hatua zake za uratibu kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali kwa njia nzuri itakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu ambao kwenye mji wa FM, na habari ya kuwa impacted, empowered and kuwa inspired. Ni vitu ambavyo tunavifuatilia kwa kina sana. Unaweza tuma mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01 24 50 85 21 78 00, au till number ni 4561468. Account number ni 01 24 50 85 21 78 00, au till number ni 4561468. Na vile vile paybill number ni 625625. Ukifanya hivyo utakuwa umetusaidia sana, kwa sababu tunahitaji kuweza kufika katika mji ule wa FM baada ya kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake mbali, a powerful transmitter itakayotusaidia. Sasa hivi nazungumzia swala la vitu ambavyo vinaweza kupata kwenye madeni. Kuna vitu sita ambavyo nimeviweka kwenye mpangilio kwenye makala haya ya Bao la Asubuhi, kwamba hivi vitu sita usipovizingatia vitakuangusha kwenye madeni. Kitu cha kwanza ni kwamba wewe unapenda sana kitu ambacho kinaitwa kwamba madeni, kwamba unapenda sana kuzoea madeni. Yaani ukikaa hivi unafikiria tu kwamba suluhisho lako ni kukopa, suluhisho lako ni kukopa. Utajipata kwenye kifungo cha madeni kwa sababu utachimba hili shimo, kuziba shimo, na utajipata mwisho wa siku na mashimo kama sita yanakuzunguka. Hiyo ni kitu cha kwanza. Kitu cha pili ni kwamba ulevi wa pombe. Unapenda sana pombe, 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 pombe. Pombe imeangusha watu wengi kwenye madeni. Kitu cha tatu ni kwamba ulevi wa kununua vitu, kwamba vitu inaitwa shopaholic. Wewe ni mtu ambaye ukitoka tu hivi namna hii shopaholic, wewe ni shopaholic namna hiyo. Kitu kingine kwamba ni chakula. Unapenda sana dish. Wewe ni mtu ambaye unapenda kudish. Wewe yani unakuwa ni mtu ambaye ukiona chakula huwezi kumbuka kwamba kuna kesho na kesho kuta, ukaweza kukiekelea kwenye mpangilio kwamba hiki chakula nitakipeleka kwa wiki mzima, wiki mbili, wiki tatu, wiki nne, lakini unataka kwanza na wiki moja tu hiyo story umefagiamo. Hicho kinaweza kupata katika madeni. Kushindwa kwamba kusema hapana, kwamba wewe haupendi kusema hapana, huwezi hata mwenyewe huwezi kujiambia hapana, hapo hapana. Unakuwa ni mtu ambaye huwezi kusema hapana, itakupitisha kwenye madeni makubwa sana na kuishi juu ya kipato chako. Watu wengi sana wanaishi juu ya kipato chao. Utapata mtu anaishi kwenye kipato chake, lakini baadaye akiona rafiki yake ama mume wake, mbona fulani wanakula nyama, mbona fulani ana gari, kwani wewe ni mwanaume wa namna gani? Watu wengine namna hiyo, kwani wao wako namna gani? Na unapata kwamba inakuwa ni kelele kwenye familia nyingi, kwa sababu mtu anataka kujilinganisha na rafiki yake, kwamba hujui kila mtu ako na barabara yake, hujui kwamba wengine wametoa pesa labda ni za kurithi, wengine labda wametoa pesa, huwezi kuelewa anazipata aje pesa zake. Wewe ishi kwa kiwango chako. Katika makala ya siku ya leo ningependa sana kuzungumzia swala hili la nne, kwamba chakula. Chakula. Kuna watu wengine tatizo kubwa walilo nalo na kupenda kula kusikokuwa na nidhamu. Mtu anakula pasipokuwa na nidhamu, na hiyo inapelekea sana, yani hakuna wakati ambapo anasema anajinyima kwa sababu ya kusema kwamba akipata vibanzi chips ndio hiyo mdomoni, akipata nini mdomoni, akipata nini mdomoni, ikifika jioni amerarua vitu tofauti tofauti. Hata mwingine atahama kwenye hiyo hoteli aingie kwenye hiyo hoteli, aingie kwenye hiyo hoteli, aingie kwenye hiyo hoteli. Yani akipata pesa tu ataanza kumgawa huu mgawa huu. Watu wa namna hii wako na kwenye familia huwa wakiwa na pesa wananunua chakula, lakini bado wanakipika kwa wingi hadi mwisho wa siku inakuwa kwamba akili ya kuweka bajeti inaanza kumrudia wakati ambapo ashamalizana nayo kabisa. Ndio akili inaanza kama I wish I could have saved. I wish I could not have bought this and that. Inaanza kumkujia wakati ambapo ashararua. Na hiyo ndio Bao la Asubuhi. Naitwa Cantona Joseph. Asante.